Kwanza Madee nimekwambia kwanza na Madee Dudu Baya mimi nimemuona kakanyaga TV, sawa bwana. Hapo nikamwambia namwambia Madee, sawa bwana. Akasema mwambie Madee si nini neno lake lile lile.
You better watch your back.
Sasa mbona unacheka?
Lazima utulie, hiyo sio neno sasa hivi linazunguka bwana. Hiyo lazima utulie.
Nimefurahi, nimemwona Chidi Benz, nimemwona kakako Dudu Baya hapa. Ni kitu gani ambacho leo Chidi baada ya kufika kwenye gereza la Ukonga, binafsi yako ya moyo ukasema kimekuvutia sana?
Hakuna kilichonivutia kwa sababu wale wako kwenye matatizo, lakini kilichonivutia ni kwamba sisi tumeenda kuangalia wenzetu ambao wana matatizo, si ndio brother? Yeah, na ni support kwa sababu haihusiani na chama hiki wala chama kile, haihusiani na dini hii wala dini ile. Muda watu wamechanganyikana, umeelewa? Kwa hiyo kilichonivutia kwamba sisi tumechanganyikana wote, tumeenda kuangalia, tumewapa vitu kadhaa ambavyo vitasaidia. Nimemsikia brother amesema kuna vitu ambavyo mule ndani huwezi amini ni vitu ambavyo muhimu sana, na kuna mtu hajai kuletewa toka ameingia mule. Sio, umeelewa ninachokisema? Toka ameingia hajai kuletewa. Kwa hiyo ina maana kuna wale ambao watagaiana mule ndani, na naamini watavogaiana watagaiana kwa usawa ule ambao, kwa sababu kiongozi yupo, kuna usawa ule kwamba kuna wenzetu ambao hawajawahi kupata hivi vitu watapeana, na sisi wote hiyo tunatoa vitu ambavyo tunaamini ni kama kuomba dua kwetu. Umeelewa? Saa zingine tunakutana na vitu vingi, saa zingine tunakutana na mambo mengi. Kwa hiyo ni kama kuomba dua kwetu na pia kuomba dua kwao, na wao pia waombe dua wakijua kwamba kuna watu wapo. Si umeelewa? Kuna watu wapo muda wote, saa yote waweza kutokea. Kwa mfano mtu ambaye labda alikuwa hajawahi kupata Colgate, sorry, dawa ya mswaki, right?
Sawa sawa. Dawa ya mswaki.
Sorry nimetaja jina, dawa ya mswaki. Kwa hiyo maana leo amepata dawa ya mswaki kwa kumaanisha kwamba hauko peke yako, ipo siku tu, yani kuna wenzako wapo. Hicho ndio kilichonifurahisha.
Na baada ya kufika pale na kutoa risala yao, baada ya kuwaona furaha ilikuwa nyingi sana. Mtu hajamuona Chidi Benz muda mrefu, ameona tu kwenye screen mule ndani, leo kamuona live. Ni kitu gani ambacho wewe moyoni kwako ukasema da, kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya hawa watu?
Cha kufanya ni kama hiki ambacho tumekifanya. Kwa hiyo kwa mtu mwingine yoyote ambaye yuko nje, yuko nyumbani, yuko wapi, anaweza kuwa hajawahi kufanya, hajawahi kufikiria. Sisi tunajaribu, sisi miziki yetu inawashawishi watu, inawaburudisha watu, inawaongoza watu, inawanyoosha watu, inaweka sawa watu. Kwa hiyo wao watu wengine pia nao wanaweza kufuatisha hivyo hivyo. Kama wale wenzetu wameenda kufanya vile, kumbe inawezekana bwana. Na sisi tunaweza tukajikusanya fulani, labda kikundi fulani, maskani fulani, umeona, wakasema sisi jamani twendeni tukafanya jambo hili na hili na hili kwa ajili ya wenzetu. Na sio lazima pale tu.
Madi.
Umeelewa? Sio lazima jela tu.
Madi.
Kumbuka kwamba kuna hospitali, si umeelewa? Kuna hospitali, kuna jela. Unaweza kwenda kuona watu wa malori wanaosambaza mizigo kwetu, unaweza kwenda bandari, unaweza kwenda, yani kuna sehemu nyingi za kwenda. Sasa kwa hiyo moja inaanzisha nyingine. Nafikiri tutaongea na wanahusika, tunaweza kwenda sehemu moja, mbili, tatu, sehemu zingine. Yeah.
Chidi Benz, tarehe 10 ni siku ambayo inasubiriwa na watu wengi sana, tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026. Na inawezekana ikawa ndio siku ya kihistoria. Wanamuziki zaidi, siku ya historia, zaidi ya 30 wanapanda kwenye stage moja, tena wale ambao mmechonga barabara kwa muda mrefu kwa time zenu tofauti tofauti, au sio bana?
Sio inawezekana, ni siku ya historia.
Wewe binafsi unaionaje hii show? Wewe binafsi umejiandaje na hii show? Wewe binafsi unaisubiria show ya mwanamuziki gani kuweza kuiona kwenye stage, na wewe ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakwenda kuperform?
Mimi nasubiria show ya wasanii wote kwa sababu hii inaitwa Wachonga. Sasa hawa walichonga, kumbuka. Sawa bwana. Sisi tukaja tukawa tunafagia. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi furaha yangu tu peke yake natamani sana nione show yangu kutokana kwamba kwanza mimi naona ni bahati wajua kuwepo. Umeona, huwezi kusema mimi na Dudu Baya eti tunaenda kushindania pale. Hapana, hiyo sio kweli, kwa sababu wao wametusogelea mbele. Si umeelewa? Ila mimi nipo katika wale wajua, baada ya sisi wengine tukaanza kufanya maisha zetu mengine mengine, hawa sasa ndio wameingia muziki sasa. Si umeelewa? Kwa hiyo na mimi nimepata bahati hiyo. Kwa hiyo nipo kwenye historia tu kuwepo baadaye baadaye na vizazi na vizazi vya Tanzania na sehemu zote wanazosikiliza. Kwa hiyo mimi show yangu naitegemea kuiona ni show yangu mimi. Kwa sababu mimi nategemea tena, ningependa ningetangulizwa mapema ili nikitoka hapo nikakae kwenye kiti sasa niangalie. Umeona? Yaani nianze kusikiliza mawe yani ambao mimi mwenyewe pia mna muda wangu niko shule nasikiza mawe hayo.
Hiyo la kutanguliza sitaki.
Kwa nini?
Inabidi wewe sikiliza basi. Wewe unanisikiliza mimi ndo kaka mkubwa.
Ndio kaka mkubwa.
Sawa, wewe utafika, utakaa uangalie show mwanzo mwisho, lakini wewe jukwaa ndio tunakukabidhi mwishoni.
Kwa heshima tatu. Ah, sitaki mwe.
Kwa nini hutaki?
Yeah.
Na baraka zatoka kwa kaka.
Unaumia hapo.
Wewe shida yako kuona show.
Unajua miwa ikiwa mingi wenyewe meno yanauma, unajua. Miwa ikiwa mingi, meno yanauma. Mimi nakiwa mimi nitangulie ndo niangalie, kwa sababu mimi show zingine ni kwa siangalie.
Kwani kabla hujaimba huwezi kuangalia?
Sasa si watu watakuwa hawajaimba. Yaani mimi nataka niimbe mimi ili nirudi kule viti.
Ah, yani wanaanza wengine, wewe unamalizia, stari utakuwa unaona. Kwani wa mwisho waonagi walioanza?
Ah, we. Mbona tamu mambo hayo bwana?
Chidi Benz na Dudu Baya ni watu ambao mnaonekana mnapendana, ni washikaji, kaka na mdogo, lakini pia wanamuziki wa hip hop ambao tunawategemea sana kwenye taifa letu la Tanzania. Nimeona jinsi ambavyo mkitaniana, mkifurahi, lakini nimeona jinsi ambavyo wanamuziki wakubwa, jinsi ambavyo mmeshikamana kama ni ndugu wa tumbo moja. Mna kitu gani ambacho wasanii wa sasa hivi baadhi yao hawana kabisa, hawawezi kukaa pamoja?
The Dudus.
Yani sasa hivi game ya sasa hivi imetawaliwa na uchawi. Ndio maana unasikia mtu nimeibiwa nyota. Hawashikani mikono, lakini sisi umetuona tunashikana mikono, tunaagi na vitu kama hivyo. Ushanaelewa? Kwa hiyo mindset ya wasanii wa sasa hivi, kabla hajatoa nyimbo anaenda kwa Kalumanzila. Ndio maana wengi wana machale mpaka sehemu za siri. Ushanaelewa vizuri. Lakini game yetu sisi unaenda kwa Professor J, mnakaa Professor J anakuja, Mwana FA anakuja, AY anakuja, ndio game yetu na ndio hichi sasa unachokiona sasa hivi. Madi anaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu, ndio mnachokiona humu. Kwa hiyo maisha yetu ya kipindi kile ndio haya mnaoyaona sasa hivi tunavyopendana.
Chidi Benz, comment yako kwenye swali hilo?
The Dudus kamaliza.
Sawa. Nataka nifahamu wakati ninashuka kwenye gari, wakati nashuka kwenye gari hata asubuhi atakufa leo.
Isivunje tu, yani ngoja Sterling anakufa saa ngapi? Sterling.
Leo atakufa asubuhi.
No. Au nakuandika kitabu hiyo?
Hata asubuhi, sababu jambo ni tarehe
Maliza.
The Dudus.
10.
The Dudus. Kuna mtoto mmoja anakuchungulia kwenye gari kule, sijui nani. Yule.
Na nimeshamuona.
Ah, yule alisema pale nampenda yule ndevu zake, sijui nini. Alisema ndevu.
Haya, nitamfuata. Wewe malizia.
Yule bwana huyu amaliza.
Neno moja kuelekea kwenye show.
Neno moja.
Neno jingine kuelekea kwenye show.
Neno jingine.
Bwana Chidi Benz, unachokwenda kukifanya kwenye show.